Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na mchezo wa Kombe la Mapinduzi Cup hapa visiwani Zanzibar katika uwanja wa Amani, na ni mchezo wa Jamhuri walikuwa wakiwakaribisha Azam Football Club kutoka Tanzania Bara. Mchezo huu siku hii ya leo, Azam Football Club wameweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Jamhuri ya hapa Zanzibar. Na leo Azam Football Club walikuwa wanahitaji kupata ushindi wa mabao 3 na kuweza kukusanya alama 3 ili kuwa na alama 4 katika grupu lao, grupu A, ili waweze kusalia na kuvuka katika hatua ambayo inayofuata. Goli la kwanza la Azam lilifungwa na Ismail Kada dakika ya 33 ya kipindi cha kwanza, na goli la pili lilifungwa na Abdul Sop dakika ya 52 ya kipindi cha pili kwa mkwaju wa penalty, na goli la tatu lilifungwa na huyu huyu Abdul Sop dakika ya 81 ya kipindi cha pili kwa mkwaju wa penalty. Hiyo imefanya Azam Football Club siku ya leo kuweza kuibuka na ushindi wa mabao hayo na kukusanya alama 3 ili kuweza kusalia katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi Cup msimu wa 2023. Tukumbuke timu ambazo zinatoka bara ni timu 5 tu, na miongoni mwa timu hizo ni Azam Football Club, timu ya pili ni Simba Sports Club, ya tatu Young Africans, ya nne Singida Big Star na ya tano ni Namungo Football Club. Miongoni mwa hizo timu 5 ambazo zimetoka bara, timu ambayo tayari imeshakwisha kuaga mashindano haya ya Mapinduzi Cup msimu huu wa 2023 ni bingwa mtetezi Simba Sports Club. Leo anaingia dimbani dhidi ya KVZ kwa ajili ya kuweza kukamilisha michuano hii ya Kombe la Mapinduzi Cup msimu wa 2023. Mchezo wa kwanza katika grupu C, Simba Sports Club waliweza kupoteza dhidi ya Mlandege kwa bao 1-0, na hiyo kufanya Simba Sports Club kupoteza nafasi ya kuweza kutetea taji hili la Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Na leo mchezo huu umeweza kukamilika hapa kwa Azam Football Club kuweza kufuzu kwenda katika hatua inayofuata baada ya kupata alama 4 na magoli 4 katika michuano hii ya Kombe la Mapinduzi Cup msimu wa 2023 hapa visiwani Zanzibar. Mimi naendelea kukuletea matangazo ambayo yanakuwa yanajiri wakati wote na matukio yote ya michezo ambayo yanaendelea hapa katika visiwa vya Zanzibar, hasa katika uwanja wa Amani, na ikiwa ni michuano ya Kombe la Mapinduzi Cup msimu wa 2023. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo yanakuwa yanajiri kupitia YouTube channel yetu. Leo mchezo ulikuwa ni Jamhuri dhidi ya Azam Football Club. Jamhuri 0, Azam Football Club 3. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo kama hizi. Hii ni Mwamba 5.